Huku mbunge wa Bahati Irene Njoki akiorodheshwa kustarehe bungeni. Mbunge wa Kuria Magharibi Mathias Rhobi naye pia hasemi kitu bungeni.
Waandishi wa habari, kuna madai ambayo nimeyashuhudia kwenye mitandao ya kijamii ambayo yamerushwa, na kulikuwa na sherehe kwenye kilabu kimoja huko, siwezi kujua ni wapi. Akahudhuria mbunge wa jimbo jirani la Kenya, na akaongea mambo ambayo niliona niyatolee ufafanuzi au kuyajibu, kwa sababu aliyoyasema ni mambo ambayo sikutarajia yatoke kwa mtu ambaye ni mbunge na tena wa nchi jirani. Na katika madai yake alisema kwamba kwa nini sijashiriki kwenye hiyo sherehe. Ndugu mtangazaji, kushiriki kwenye sherehe ambayo kwanza sijaalikwa, lakini pia sio kila sherehe, hata sherehe ya kihuni niweze mtu anachinjia mke wake. Sio sherehe ya kijimbo, sio sherehe ya kijamii, ni sherehe mtu anamchinjia mke wake kwamba niweze kushiriki. Na kama sijaalikwa nisingeweza kushiriki. Lakini kikubwa zaidi ambacho alikisema, na mimi nikapata ona sasa ni vema nikamjibu huyu ndugu ambaye ana jina la kike na katika mantiki kabisa, ndugu watangazaji, mtu ambaye anaitwa jina la kike, mwanaume anaitwa jina la kike, unajua kwamba wakati anazaliwa kuna tatizo limekuta limejitokeza. Kwa mfano anaitwa Mathias Rhobi. Sisi tumejua kwamba Rhobi ni jina la kike, lakini sasa tukaona huyu ameitwa Mathias Rhobi kwa maana kwamba huyu mpaka wazazi wake wamuite Rhobi, na sasa ndio inadhihirika hapa, ndugu watangazaji. Niseme tu kwamba amesema kwamba lami haiko Bomani, kwamba mtaa maarufu lakini hauna lami. Sasa nikajiuliza, na akasema akawa anaomba ili lami iweze kuja hapa. Mimi sio mgeni kwenye jimbo lake Kuria Magharibi, sio mgeni, na mimi huwaga natembelea pale mara kwa mara, kwa sababu hapa ni nchi jirani, tunaenda mara kwa mara. Hata juzi nilikuwepo. Sasa ukienda pale kwake, lami yenyewe haipo, lami haipo. Barabara inayotoka Kehancha, Sibania kwenda Kehancha imejengwa zaidi ya miaka 20, na ilijengwa wakati ule alikuwepo mbunge anaitwa Shadrack Manga. Yeye amekuwepo pale, haijawahi kujengwa. Na yeye mwenyewe anatuhuma za kula hela za CDF. Lakini pia kikubwa zaidi, ndugu watangazaji, huyu mbunge Mathias Rhobi katika anawakilisha kule Magharibi hajawahi kuongea bungeni. Ukiingia hata kwenye YouTube utafute, hakuna sehemu ambako utamkuta ameongea bungeni. Ni bubu. Hata ukiangalia ndugu watangazaji, katika gazeti la Mzalendo la Kenya ametolewa katika orodha ya wabunge ambao ni bubu. Hata jimboni kwake haitishi mkutano. Sasa nashangaa anakuja hapa Tarime mjini ambapo mbunge wake ni machachari kabisa. Kila siku yuko na wananchi kwenye, yuko nao, anakula nao, mikutano anafanya, kazi inafanyika. Anakuja kwenye klabu, kwenye sherehe fulani mtaani, sio official, anaongea kwamba hakuna lami katika kata ya Bomani. Lakini nimwambie tu kwa kifupi kwamba kata ya Bomani ni miongoni mwa kata ambazo zimependelewa sana katika upande wa lami. Na sasa katika kipindi hiki lami kata ya Bomani inaenda kuwa almost barabara nyingi za Bomani zina lami. Kwa hivyo ndugu watangazaji, nasikitika sana kwa mbunge huyu ambaye hata mikutano ya hadhara haitishi kule kwao, lakini pia hata hoja za wananchi wake hapeleki bungeni.
Lakini pia hata fedha ya CDF ambayo anaisimamia yeye anairamba. Anakuja kuongea hapa anasema mambo ambayo hayaingii akilini. Sisi Wanatarime tunajua kazi kubwa ambayo imefanyika katika jimbo letu la Tarime. Tarime ya miaka mitatu iliyopita sio Tarime ambayo kila mtu anakiri. Kazi imefanyika, tena kazi kubwa ndani ya muda mfupi, na wananchi wenyewe wanajua kazi iliyofanyika. Sasa huyu mwenye jina la kike anakuja kuongea mambo ambayo hayaingii akilini. Ni muombe kabla ya kuja hapa Tanzania na kusema maneno ambayo hayajui, kwanza afanye kazi kwa wale ambao walimchagua. Jimbo la Kuria Magharibi ambalo yeye mwenyewe anaogopa kupita, ambaye mwenyewe anaogopa kuwakilisha yale mambo. Miongoni mwa wabunge ambao ni awkward kabisa Afrika Mashariki ni pamoja na huyu Mathias Rhobi. Sasa anakuja na yeye Mathias Rhobi na Michael Kembaki wapi na wapi? Hatuwezi kulingana naye, kwa sababu mimi ni mbunge ambaye nimejaa kwa watu, nimejaa mioyoni mwa watu. Kazi yangu inaonekana kwa wananchi wote. Ukipita vijijini, ukipita mjini, kazi yangu ni dhahiri. Sasa hawezi kuja hapa aseme tumpe sijui nani, siwezi kumtaja kwa sababu sio saizi yangu, siwezi kumtaja. Nikimtaja hapa naweza nikampa umaarufu sio kwa rasmi. Niseme tu kwa kifupi, nimesikitishwa sana kuja kutupa vitu ambavyo haviingii akilini. Kuja kutueleza habari ya katiba mpya. Sisi Wanatarime na Watanzania tunahitaji maendeleo, tunahitaji maendeleo ya watu. Katiba mpya sio kipaumbele cha Wanatarime. Sisi our priority yetu ni maendeleo. Sasa kuja kutuhubiria habari ya katiba mpya, wao wenyewe katiba mpya ambao wamedai haijaleta suluhu ya matatizo yao, kwa sababu katiba mpya haijajenga lami hata kwenye mtaa wake, haijajenga lami hata kutoka Hispania kwenda Kianja. Katiba mpya ukienda hata katika, sitaki kueleza zaidi, haijaleta majibu ya maswali ya wananchi. Lakini sisi wa Tanzania priority yetu kwanza ni majibu ya changamoto tulizonazo, wala sio katiba mpya. Lakini pia ukiangalia utamaduni wetu wa Kitanzania ni tofauti kabisa na utamaduni wao. Kwanza sisi tuna nidhamu, tunaheshimu viongozi wetu. Sio rahisi mtu asimame ovyo ovyo aanze kutukana viongozi. Moya anaanza kumtukana rais, mtu anatukana matusi ya nguone kabisa. Sisi tuna nidhamu ambayo sisi kila Mtanzania ana wajibu wa kuilinda nidhamu hii ili endelee kudumishwa. Kwa hivyo hawezi kuja kutuambukiza vitu ambavyo havina tija. Tunapenda utamaduni wetu kwa sababu culture yetu ya Tanzania ni tofauti. Kwao kule wanapiga kura kwa misingi ya kikabila, lakini sisi kwetu hapa tunapiga kura kwa kuangalia sifa ya mtu ambaye anastahili kuwa kiongozi. Lakini kule pia mtu anaweza karoboka chochote, hata matusi jukwani. Kwetu hapa watu tunaeleza sera na ni kitu gani tunapaswa kukifanya. Kwa hivyo asilete na akome kabisa. Akome kabisa, asirudi hapa kuleta mambo ya ajabu. Aje hapa afushe tu vitu vyake anavyovusha, lakini asilete mambo ya kisiasa katika jimbo langu. Jimbo hili lina mbunge, tena mbunge machachari, tena mbunge ambaye yuko rada, na Wanatarime wanamwamini mbunge wao. Kwa hivyo asituletee mambo ambayo Yale ya kule kwao kwamba every day, kila siku ni kutoa matamshi na kauli ambazo hazifai. Nimesikitishwa sana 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 na mbunge huyu mwenye jina la kike kuja kutoa kauli chafu hapa na kauli ambazo anatupa lecture ambazo hazina msingi. Sisi Wanatarime wanajua ni yupi ambao watamchagua, na Wanatarime wanajua ni kitu gani ambacho wanapaswa kukifanya, sio kuja kupewa lecture na watu ambao wameshapoteza mwelekeo. Kwanza niseme huyu mbunge umeuliza kwamba kuna watiania. Ni kawaida kwamba kila baada ya miaka 5 uchaguzi unafanyika, na ni haki kwamba kila mtu inapofika miaka 5 lazima tuende kuomba kura kwa wananchi. Kwa hivyo kuwepo watiania kwenye jimbo ni kitu cha kawaida, na mimi sioni kwamba kuna mtiania ambaye ananinyima usingizi, kwa sababu kazi niliyoifanya, namna nilivyotekeleza majukumu yangu ya kila siku ya ubunge, wananchi wanaikubali. Kwa hivyo mimi nisingependa kuongelea watiania nikawapa credit isiyokuwa za msingi, kwa sababu hakuna walilolifanya na hawana uwezo wa kushindana na mimi. Mtiti wangu katika kutekeleza majukumu ya kibunge ni dhahiri. Kwa hivyo siwezi kuzungumzia mtiania, lakini jambo la mbunge wa nchi jirani kuja kufanya kampeni hapa ni jambo ambalo halikubaliki kisheria. Lakini pia kuja kutupa lecture. Unajua mtu akija kama ni mgeni akaeleza, unaweza ukafikiri kwamba labda kwao kule amefanya mambo mengi. Yeye mwenyewe hajafanya chochote. Kwa mimi namjua vizuri, namjua hata mpaka kijiji alikotoka, najua hata kwao kwenye mtaa wake na kata yake hakubaliki. Kwa hivyo hawezi kuja hapa akaeleza haya maneno watu wakamsikiliza, kwa sababu unajua Wanatarime hawezi kuambiwa na mtu kutoka nchi jirani kwamba mchagueni fulani. Kwa hivyo anapoteza muda wake kwanza. Naamini kwamba Wanatarime wanajua kazi iliyofanyika na wanajua namna ya kuchagua viongozi wake toka enzi. Kwa hivyo siwezi kuwa na shaka na mimi siogopi watiania, kwa sababu mimi nimekuwa nikiwaona wanapita, lakini mimi kazi yangu ambayo nimefanya na namna ambavyo nimeshirikiana na wananchi, sina shaka kabisa nitawapiga mpaka wazunguke mara mbili, na uhakika huo najiamini kabisa nitawazunguka mara mbili na wenyewe washangae, na ndio utajua kwamba kweli Tarime wanajua kuchagua viongozi ambao ni makini. Ni sherehe ambayo ilikuwa imefanyika kichochoroni, kaja huko mwingine. Kwa hivyo anajua vichochoro, alivyopita vichochoro. Kwa hivyo ningependa niseme ndugu mtangazaji kwamba amevunja sheria, na naamini kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vimeona na vimeona kwenye mitandao. Sasa niombe hatua zichukuliwe ili mahusiano yaliyopo kati ya Kenya na Tanzania yaendelee kuimarika, kwa sababu sisi ni ndugu. Kenya na Tanzania sisi ni ndugu, na kila nchi ina sheria zake na katiba. Mtu kwa utashi wake asije akaleta tofauti, tukatofautiana kwa sababu ya mtu ambaye mwenyewe ya utashi wake na mawazo yake na vitu ambavyo anavyoweza kuwa anatetea.